Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena tunakutana katika chaneli yako pendwa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yameweza kutokea nyakati hizi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Story kubwa ni kuhusiana na kocha Miguel Gamondi kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans hatimaye, mara baada ya watu wengi kudai kwamba taarifa hizi hazina ukweli kwa kile kinachoendelea, lakini ngoja nikwambie kwamba hapa Winner Media ni moja kati ya sehemu ambayo inakupa zile story za ndani kabisa ambazo ni mara chache utaweza kuzikuta sehemu nyingine, na ndio maana watu unapotoa taarifa huwa wanakimbilia kwamba taarifa hizi hazina ukweli, lakini sisi huwa tunatoa taarifa zile za ndani ambazo kabla watu wengine hawajaweza kuzipata. Tulianza kuzungumza swala la kocha Miguel Gamondi kuondoka ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans mapema kabisa, lakini watu kawa bado hawajaweza kuamini. Sasa nimekusogezea taarifa kuhusiana na kocha mpya wa klabu ya Young Africans ambaye anatua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Msinisunte na kusema kwamba hizi taarifa ni za uongo, hapana, hizi ni za ndani kabisa ambazo tayari zimetoka ndani ya viunga vya klabu ya Young Africans, ambazo taarifa hizi zinatoka mule ndani ya Young Africans zikielezwa kwamba kocha mpya anatua ndani ya kikosi hicho. Ni kocha gani huyo? Ana sifa zipi? Ametoka wapi? Ana mafanikio yapi? Yote tutakwenda kuyajua hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Kabla tujaendelea, nikukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza unaingia katika channel ya Winner Media, jua kwamba umepitwa na vitu vingi kama hivyo vya kina Miguel Gamondi umekuja kuvijua leo, lakini sisi tulikuwa tushafahamu toka kitambo. Sasa kwa hiyo ili usiendelee kupitwa na taarifa hizi, cha kufanya ni kitu rahisi, subscribe na kisha ukabonyeza alama ya kengele. Kuanzia hapo na kuahidi ya kwamba hizi na nyinginezo nyingi ambazo ni za ndani kabisa utakuwa ukiendelea kuzipata hapa hapa ndani ya chaneli yako pendwa ya Winner Media. Karibu na asante kuweza kujumuika mwanzo mwisho kuweza kujua kocha mpya wa klabu ya Young Africans mara baada ya kile kilichoweza kutangazwa kwamba wamemuondosha kocha Miguel Gamondi akiwa na CV zake za kutosha kabisa, unaona bana. Lakini pia ameondoka Young Africans, ameacha na deni. Ni deni lipi utakwenda kujua haya yote. Kocha Miguel Gamondi kwa siku ya leo ameweza kutangazwa kwamba wameachana naye, ambapo kuachana kwake kwa kocha Miguel Gamondi inaelezwa kwamba uongozi wa Young Africans unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba na kocha Miguel Gamondi kwa kikosi cha kwanza. Kwa vile vile uongozi wa Young Africans umesitisha mkataba pia na kocha msaidizi wa kikosi cha kwanza ambaye ni Musa Ndawi, yule jamaa ambaye alikuwa anaonekana akiwa nyuma ya Miguel Gamondi, naye pia ameweza kuondosha. Takwimu za Miguel Gamondi toka alipoweza kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans, ambapo takwimu zake zinasomeka kama ifuatavyo. Makombe ambayo ameweza kuyachukua akiwa na Young Africans ni makombe 4, akiwa na clean sheet 42. Magoli ya kufungwa ni magoli 25, magoli ya kufunga ni 115. Vipigo ambavyo amepokea Miguel Gamondi ni vipigo 5, huku sare amepata sare 6 tu. Lakini kwa upande wa ushindi ameshinda michezo 55, huku akiweza kucheza michezo 66 akiwa na kikosi cha klabu ya Young Africans, mabingwa wa mara 30 katika ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Aliyekuwa kocha huyo Miguel Gamondi hajaondoka tu Young Africans, pia ameondoka kwa deni na adhabu ya mechi 3. Unaona bana, aliyekuwa kocha wa Yanga Miguel Gamondi ambaye ametimuliwa muda si mrefu ameacha madeni ndani ya klabu hiyo baada ya bodi ya ligi kufanya mapitio yake katika michezo iliyopigwa ya ligi kuu katika kikao cha Novemba 14, 2024 na kufanya maamuzi mbalimbali, ambapo kocha Miguel Gamondi amefungiwa michezo 3 na kutozwa faini ya shilingi milioni 2 kwa kosa la kumsukuma kocha wa viungo wa Singida Black Stars katika mchezo uliopigwa kule Zanzibar. Sliman Maloin ambaye ndo aliosukumwa sasa, ambapo adhabu hii imetoka tayari. Young Africans wao wameshamning'iniza kwenye kitanzi na hawana muda naye. Kwa hiyo deni hili Young Africans watapaswa tu kuweza kulilipa kwa sababu hakuna namna, kwa sababu alikuwa ni kocha wao.
Na kazi ya hii imeweza kumpata akiwa na kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini taarifa ya kocha mpya, kumekuwepo na makocha wawili ambao wanatajwa kwenye hili, lakini huyu wa pili ameanza kutajwa kwa siku hii ya leo tu mara baada ya kuweza kutangazwa kwa kocha Miguel Gamondi kuweza kupigwa chini katika kandarasi yake ya mwaka mmoja ambao alikuwa nayo na kikosi cha Yanga. Huyu ambaye ametangazwa kwa siku hii ya leo anaitwa Sidi Ramovic, ni raia wa Ujerumani. Akiwa kama mchezaji alicheza kama golikipa kwenye vilabu kadhaa vya kwao. Hana historia kubwa sana kwenye ukocha, maana ameifundisha klabu moja tu Afrika ambayo ni kutoka kule Afrika ya Kusini, ambayo ni TS Galaxy, ambayo amekuwa nayo toka mwaka 2021 mpaka sasa. Na msimu huu klabu hiyo inashika nafasi ya mwisho ikiwa na alama 2 baada ya kucheza mechi 6 wakiwa wamepoteza 4 na kutoa sare michezo miwili. Anatajwa kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Lakini kocha ambaye anapewa nafasi kubwa zaidi ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans ni Kheireddine Madoui, ni kocha mpya ambaye anatajwa kujiunga na kikosi cha Yanga. Yanga wamemwajiri kocha wa AC Constantine FC, raia wa Algeria, na kila kitu kimekamilika. Kocha huyu ataanza safari kuja Tanzania Jumamosi ya kesho, atatoka kwao saa 5 asubuhi na atawasili saa 9 alfajiri ya Jumapili. Unaona bana, taarifa zinasema hivyo kuhusiana na ujio wa kocha mpya ambaye ametua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Takwimu zake ziko vipi katika huko ambako alikotoka? Young Africans hawataki kuweza kuchukua watu wanyonge wanyonge, unaona bana. Sasa tutakwenda kujua wasifu wake uko vipi katika kile ambacho alichowahi kukifundisha katika Afrika, kwa sababu ni kocha ambaye ni zao la Afrika kabisa. Kheireddine Madoui yeye ni Mwarabu, takwimu yake nasema hivyo ama wasifu wake. Amezaliwa Machi 27 mwaka 1977, ni raia wa Algeria, na pia ni mchezaji wa zamani wa timu ya taifa ya Algeria na ni meneja pia kwa sasa. Kheireddine Madoui amezaliwa huko Algeria akiwa na umri wa miaka 47 mpaka sasa. Amezaliwa kule Setif, Algeria. Nafasi ambayo aliwahi kucheza katika enzi za kucheza kwake mpira, alikuwa akicheza katika upande wa midfielder. Na katika timu ambazo Senior Carling ambayo alikuwa akiweza kufundisha ama kucheza alikuwa akicheza LS Setif, na pia akacheza CR Belouizdad na Setif pia aliweza kucheza katika nyakati zake huko. Haya, unaona bana. Na pia international amecheza Algeria katika timu ya taifa mwaka 1997-98 huko Algeria, akiwa akicheza under 23, lakini 2000 mpaka 2001 alicheza timu ya taifa ya Algeria, unaona bana. Lakini katika akiwa kama meneja, timu ambayo ameifundisha sana ni ES Setif. Hii ES Setif ni moja kati ya timu ambayo katika historia yake imeweza kumpatia pia mafanikio, unaona bana. Kwa hiyo ni moja kati ya timu ambazo ndio zimeweza kumpatia jina kabisa. Akiwa na ES Setif msimu wa 2014 aliweza kuchukua CAF Champions League, yani ligi ya mabingwa barani Afrika ambayo Young Africans anakwenda kutupa karata yake ya kwanza dhidi ya Al Hilal pale Novemba 26, lakini yeye kocha tayari alishaweza kulinyakua ili taji, lakini ilikuwa ni mwaka 2014. Lakini katika msimu wa mwaka 2014-15 aliweza kuchukua ligi ya Algeria ambayo inafahamika Algerian League Professional, na mwaka 2016-17, yani huo msimu wa 2016-17 pia alichukua. Kwa hiyo alichukua back to back 2010, msimu wa 2014 15 na 16 17 akachukua. Lakini kwa upande wa mwaka 2015 Aliweza kuchukua hii ni Kafu Super Cup ambayo mara nyingi wanakutana bingwa wa shirikisho na bingwa wa ligi ya bingwa wa shirikisho na bingwa wa klabu bingwa, ambapo akachukua taji la Kafu Super Cup, ambapo Algerian Super Cup aliweza kuchukua pia kwa upande huo mwaka 2015, akaja kuchukua pia na 2017. Kwa hiyo sio mnyonge kwenye takwimu, amefanya vizuri kuweza kuweka rekodi yake vizuri. Kwa hiyo anakuja kutua ndani ya kikosi cha klabu ya Young Africans. Pengine tutajua ni yapi ambayo Young Africans wanatajwa kuweza kukamilisha kwa kocha huyu. Tutakuwekea taarifa hiyo hivi punde kuhusiana na mikataba yake yeye imekaa vipi ndani.